Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, baada ya kuzisikia nyimbo nyingi ambazo Konde amemwimbia mpenzi wake, meneja wake, lakini pia partner wa maisha ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akimuita pia mke wake kipenzi, japo hajafunga ndoa, lakini ni mke wake kipenzi. Harmonize ametangaza kuachia album ya 4 mwezi wa 12, na albamu hii itakuwa ni album kwa ajili ya mwanamke huyu ampendaye. Ameandika ujumbe huu hapa mrefu kidogo ambao niko tayari kusoma kwa ajili yako, lakini kabla sijafanya hivyo, ninatambua kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya HBTV. Karibuni sana, hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, hii story imekuwa ni story kubwa na imekuwa ni story ambayo Harmonize ameitoa mara baada ya Kajala kuweza kusemwa vibaya, baada ya Kajala inasemekana kuzungumziwa kwa utofauti kidogo, ambayo hiyo story ni story ambayo ninaifuatilia na kuitafuta kwa ajili yako Mwana Hasbilioni. Lakini pia kama umepata nafasi ya kuweza kukutana nayo ama unajua in detail, tuambie kwa njia ya comment section imekaa vipi na ni nani ambaye amemsema Kajala mpaka imefikia hatua Kajala amemind, amekasirika sana. Kajala baada ya kukasirika imembidi aweze kuandika ujumbe, na ujumbe ambao ameuandika, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: jamani ninaomba niulize swali. Hivi inakuwaje mwanaume anamuonea wivu mwanamke kisa anapendwa au kisa ameimbiwa wimbo na mwanaume wake? Huo ni ukorofi ujue. Huo ni ukorofi kabisa. Lakini pia hii imekaa sana kibongobongo na ndipo ilipo sana. Kajala kachia emoji za kucheka na baadaye Kajala akasema track namba 4 wote ikufikie wewe ambaye umemsema Kajala. Anakuambia track namba 4 ndo track ambayo inabidi ikufikie. Sasa kupitia hiki ambacho amekizungumza Harmonize alikiona, na mara baada ya kuweza ukiona ikambidi na yeye pia aweze kuja kuandika sasa na kutupenyeshea za ndani kabisa kwamba anaenda kuachia album, na hii ni album kwa ajili ya Kajala. Ameandika hivi, nikusomee. Amesema, don't mind them love, don't mind them. Najua nimeimba nyimbo nyingi sana kwa ajili yako, na kama wafahamu, acha niwatajie tu hizi nyimbo wazifahamu. Nimekuimbia wimbo namba 1 unaitwa Deka. Nimekuimbia wimbo namba 2 unaitwa Nitaubeba. Nimekuimbia wimbo namba 3 unaitwa Mtaje. Nimekuimbia wimbo namba 4 unaitwa You. Nimekuimbia wimbo namba 5 unaitwa Utanikumbuka. Nimekuimbia wimbo namba 6 unaitwa Wote. Lakini pia nimekuimbia wimbo namba 7 unaitwa Miss Bantu. Na nikwambie tu, all of them are hit. Na ndio maana makelele ni mengi. Anyways, for more songs, then we make the Boss Lady album this December. Yaani waambie tu ya kwamba kuna nyimbo zingine zinakuja, na mwezi wa 12 tunaenda kuachia album nyingine ambayo itaitwa The Boss Lady Album this December.
Sasa nimepata nafasi ya kuweza kupita kwanza sehemu ya comment section ya kuangalia watu wanazungumza nini, wameona nini pia, na mwisho wa siku inakuwaje baada ya wao kuweza kuzungumza hivi, na nahitaji nikupeleke pia na wewe uweze kujoin pamoja na mimi, tutazame yote pamoja kila ambacho na wao wamekizungumza. Nikikusomea hizi comment ambazo wameziandika, na moja kati ya comment ambazo nimezipokea bwana, hey. Amekuja mtu wa kwanza kabisa kuachia comment, anaitwa Ehudinakol, amesema alo alo, mapenzi ni noma sana. Amekuja Queen Zoo anasema Harmonize, love this love, don't mind them. Kwanza ile lijuume Mwijaku, yani kama mama wa umbea, dera tu ndiyo anastahili. Do. Ni comment za wadau ambao wao wameamua kuja kumchana Mwijaku ambaye inaonekana kwamba huwa anamchana sana Harmonize, wakamwambia kwamba asmind vile ambavyo anavizungumza wao, asmind kabisa vile ambavyo wanavizungumza wao. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea na of course nimeisoma kwa ajili yako. Comment zipo ni nyingi nyingi. Nina comment nyingine hapa kutoka kwa Cherry, anasema jamani, Mbosso ndo kayataka yote. Lakini pia amekuja Daddy Irene anasema haya bana Harmonize, akacheka sana. Kuna jamaa amekuja akasema Harmonize, hamna shida kabisa, ila punguza na sisi mashabiki zako nyimbo zingine, not about you blow, not about you. Kuna mtu ambaye amesema Harmonize, tunaomba umpe mamdogo zawadi ya bendi, yaani tunataka mtoto kutoka kwenu. Patamu hapa. Hey. Watu wanataka mtoto. Anaitwa Liri Jabo amesema hivyo. Destroyer anasema hivi, Harmonize una day not like the movement from mtaje to utanikumbuka. Sema nini? Hizo tuzifanye made for us Deluxe edition. Ni maoni hayo. Comment ya Beta anasema BOSSLADY album itakuwa ni azari hiyo. Ayemsuda anasema basi sisemi kitu nisije nikashushiwa violence bure. Juma Karima anasema Harmonize, mapenzi yamekutawala sana kuliko kazi, unashindwa kabisa kuwa brand wasanii wako pamoja na lebo yako. Okay, tupo hao hao wanaokusifia, ipo siku moja watakuja kukuponda, ni swala la muda tu. Ipo siku moja kitakuja kutokea kitu, kitakuja kujitenga chenyewe. Do. Kuna jamaa anaitwa Bwake.la anasema achia hiyo BOSSLADY album, najua itakuwa ni ya moto sana, najua itakuwa ni ya moto sana. Amekuja It's Dura anasema Harmonize the real G on his own way, the real G on his own way. Noma, nimeipata hiyo, the real G on his own way. Ni story kati ya story ambazo nimezipokea na ni story kati ya story ambazo zinaenda viral. Konde ametangaza kwenda kuachia album na amesema hivyo. I don't know how, I don't know when, I don't know which. Lakini kazi yangu ni kuendelea kusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course, hiyo ni moja kati ya update ambayo imenifikia na mimi nasema hey, mwana has billion, nitakusogezea kila kitu ambacho nakuwa nimekipokea as long as kinastahili kusikilizwa na wewe. Na najua umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, utaendelea kuzipokea hizi update nyingi sana kadri ambavyo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako. Endelea kwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.